Nitafunga kwa kusoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Hichi ni kitabu kinachotumia mafumbo, picha, imagery, symbolism. Revelation, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Revelation chapter 19 kutoka mstari wa 11. Nitasoma. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Nataka mumuone huyu mfalme sasa atakaporudi. Tumemwona alivyokuja mara ya kwanza. Tumeona kwamba amekuja na tumeimba hii siku ya Palm Sunday, Hosana. Na mawatundika wametundika nguo zao na wametundika matawi ya miti. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe. Sasa ni punda. Sasa ni punda. Tuko na nini sasa hapa? Farasi mweupe. Na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Anaitwa vipi? Mwaminifu na wa kweli. Nakwambia muamini maneno ya huyu Yesu leo. Yeye ni mwaminifu na wa kweli. Naye kwa haki anahukumu na kufanya vita. Anafanya nini? Huyu aliyeketi kwenye farasi mweupe anahukumu na kufanya nini? Vita. Mara ya kwanza amekuja kufa ili wale ambao wanatambua kwamba wanahitaji wokovu wajifiche katika hiyo vidonda. Lakini huyu anayekuja katika farasi mweupe anakuja kuhukumu na kufanya vita. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Juu ya kichwa chake palikuwa na taji nyingi, many crowns. Taji, amevaa taji nyingi. Huyu ni aliyetukuzwa. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi. Tazama hili vazi ambalo amelivaa, ndio ujue kwamba hii ni hukumu ya kweli. Amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. His garment drenched with blood, his own blood. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi. Upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi. Tazama utakatifu ambao amerudi naye huyu Yesu. Na sasa amekuja na jeshi, jeshi lililovaa nguo la kitani nyeupe safi. Wote wako katika farasi nyeupe. Katika mdomo wake upanga, anaitwa Neno la Mungu, upanga ambao anautumia kukata na kupiga vita mataifa. Na yeye ndiye ambaye ana tread, yani ile ghadhabu ya Mungu, yeye ndo anaitengeneza. With right in his hand. Naye Ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Ana jina limeandikwa wapi? Katika vazi lake na paja lake. Jina gani hilo? Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. King of Kings and Lord of Lords. Amen. Amen. The King of Kings is coming. Na ashakuja. Hii siku alipoingia walimwimbia na wakamtukuza. Siku si haba zimepita. Watu wa Yerusalemu ndio walioimba asulubishwe. Ndio walioita kwamba mwizi atolewe ili huyu Yesu auawe. Haya yote yalikuwa mpango wake. Yasingekuwa mpango wake hatungekuwa na wokovu. Lakini huyu mfalme wa wafalme alisema kwamba ana mamlaka na hakuna yeyote ambaye anachukua maisha yake. Yeye mwenyewe ndiye anapeana maisha yake kwa sababu ya wale ambao wanahitaji kuokolewa. Je, wewe wahitaji kuokolewa leo? Je, wewe waona kwamba mfalme wa wafalme amekuja leo? Hadi leo amekuja kwako katika huyu punda. Amekuja kukuonyesha unyenyekevu wake. Amekuja kufa kwa ajili yako. Usisubiri arudi katika huyu farasi mweupe. Usisubiri aje katika hukumu. Usisubiri aje katika vita. Usisubiri maiti ya kupate. Ufungue macho umuone na upanga wake, na jina lake limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Usimsubiri huo wakati. Mkubali Yesu leo.
Amen.
Mkubali Yesu sasa hivi. Tazama huo msalaba. Mtazame muone. Mkubali leo. Na hakika atakuonyesha kwamba wewe ni mmoja wake. Na amekujua kutoka enzi za kale. Haya naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simame na tuombe.